Cha safina hicho, na wanahistoria wanasema kwamba safina ya Nuhu watu walikuwa wakiingia wawili wawili. Sijui safina hii watu wameingia wangapi wangapi, labda nitamuuliza Kennedy baadaye kidogo. Tuendelee na siasa mtazamaji, ambapo chama cha Jubilee kimewataka wanachama walioasi kuachilia nafasi za chama hicho katika mabunge ya kaunti, seneti na lile la kitaifa, nafasi ambazo wamekuwa wakishikilia, na wanataka nafasi hizo sasa zitwaliwe na wanachama watiifu. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, baadhi ya walioasi chama wanadai kushikilia nafasi za viranja bungeni chini ya Jubilee hata baada ya wao kuhama na kujiunga na vyama vingine. Naye mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege amekanusha madai ya kwamba amegura chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha UDA. Geoffrey Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Viongozi katika chama cha Jubilee wametakiwa kujiuzulu nyadhifa zao za viranja na hata usimamizi wa kamati mbalimbali bungeni iwapo wana nia ya kuhamia vyama vingine vya kisiasa. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha Jubilee eneo la Pangani, kaunti ya Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni amesema ni kinyume na maadili kwa baadhi ya viongozi kutaka kuendelea kufaidi kutokana na nyadhifa za chama ili hali wamehamia vyama vingine. Matamshi haya yalionekana kumlenga seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi aliyegura Jubilee na kujiunga na chama cha UDA kinachoongozwa na naibu wa rais William Ruto, huku akidaiwa kutaka kuendelea kuhudumu kama kiranja wengi katika bunge la seneti.
Na kama umeenda, enda kabisa. Hapana enda ukirudi nyuma. Wamatangi ametuandikia barua hapa ya peji 8 na alienda. Nani wako na wakati ya kusoma barua hapa sasa hii? Na anasema mi bado ati mimi bado am a member of Jubilee. Na ameenda, I mean it's even embarrassing.
Wakati huo huo, mwakilishi mwanamke kaunti ya Murang'a Sabina Chege amekanusha madai kwamba ana nia ya kukihama chama cha Jubilee na kujiunga na kile cha UDA chake naibu wa rais William Ruto. Kulingana na Sabina, chama cha Jubilee kiko imara, huku akisema yuko tayari kushirikiana na viongozi wengine kukiimarisha hata zaidi.
I'm happy to be here. Jubilee is home, and I have always been here anyway. So I think people are just anxious because they are not seeing me. I am in Team Azimio. I'm in the national team. I am also in part of the main team that supports Honorable Raila Odinga.
Mwakilishi huyo wa akina mama ameitaka tume ya IEBC kumchukulia Gatundu Kusini Moses Kuria kwa kauli yake ya madai ya wizi wa kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
It's unfortunate that a body like IEBC would seem to discriminate. And for me, I would not be bullied by anyone.
Geoffrey Nyongesa, NTV.